Vibaya. Huu wimbo hamkuuharibu, wimbo ulibaki bado mtamu.
Yeah.
Heko sana kwa hilo.
Asante, asante. Ya, kwa sababu unajua kile kitu kimeguzwa na Mungu huwa kinabaki tu cha Mungu, hakiwezi badilishwa. Yeah. Kwa hivyo mimi namshukuru Mungu kwa sababu alinipatia damu ya usanii na pia wazazi wachukuu na wachukua kimungu Mungu pia wamesimama na mimi.
Asante.
Yeah.
Wacha nisiwe mnafiki, manake hata aliliuliza hewani na mimi nitauliza moja kwa moja.
Yeah.
Swali la Amrioto.
Yeah.
Amesema mkianza tu interview Melody, ati amwambie Melody aulize hili swali.
Yeah.
Anaitwa ndugu Amrioto.
Yeah.
Anauliza in one sitting, kama tumeketi hivi, waweza ukanywa soda ngapi kwa pamoja in one sitting?
Yeah. Soda si ni soda tu. Si nakunywa tu soda moja, hiyo lebo moja. Yeah.
Amrioto, ati Amrioto.
Huwezi ukahesabu soda zile umekunywa, inakuwa ni lebo moja. Angesema unakunywanga gani na tujue tutasemaje.
Haya, tuulize basi chupa ngapi? Na kama anazingatia chupa.
Chupa ni ile ile tu, si ni chupa.
Haya, Musindi.
Ni kama bro useme ati nimekunywa sukari nyingi. Sukari ni sukari.
Msukari.
Ile ile.
Yeah. Kwa hivyo soda ni soda.
Soda ni soda.
Bora iko na sukari.
Bora ina sukari.
Yeah.
Asante.
Karibu sana Emmanuel Musindi. Unajua kwamba baada ya kuongea tukasikia ODM akatuambia ngojeni, kuna mipango tuko nayo na nani na Musindi, na hatimaye mipango imetimia.
Na Musindi. Tumeiona.
Ilikuwaje? Tunataka kujua wewe ulipoambiwa kwamba tunakuhitaji, sijui kama walikuita Orange House ama ni kwa hoteli, wakakuambia tunataka kufanya kazi na unajua kuna kitu kimoja vile ambavyo unajua kwamba kisiasa saizi taifa limegawanyika.
Yeah.
Kuna wale wako upande wa Kenya Kwanza, kuna wale wako Azimio.
Yeah.
Na wewe kama msanii unaapili kwa watu wote.
Yeah.
Sasa hapa na try kuimagine umepata simu, sijui kama ni ya Etale ama ni ya Sifuna ama ni ya baba mwenyewe amekwambia tunataka tufanye kazi.
Kuja. Ama hata Mama Aida, mama pia anaweza akatafuta simu akakupigia.
Wajua kwamba jina kwanza, ili jina kulitengeneza utalitengeneza kwa siku nyingi, kuliharibu unaweza haribu na sekunde. Kwa hivyo jina langu ama jina letu kwanza liwe mbele. Kitu cha pili ni kwamba hili ni kama duka. Unaweza nunua, jirani yako anaweza nunua, pia adui anaweza nunua tu kwa hiyo duka. Kwa hivyo mimi ni msanii, na wakati hawa wa Azimio walisema tufanye nao kazi kwa pamoja, mimi nilikubali kwa sababu sina kazi nyingine, muziki ndio kazi. Kwa hivyo kazi yangu ni muziki, na pia muziki wangu kwa kubali kule, na imekubaliwa na wengi wameikubali. Kwa hivyo mimi namshukuru Mungu mahali ninakoelekea, kwa sababu ya kesho haijui, lakini tunatarajia kesho.
Kweli.
Kesho ndio muhimu katika maisha ya binadamu. Yeah.
Asante, hebu nikuulize.
Au kuogopa, ndio maana mimi nakuuliza, au kuogopa kwamba wapinzani watakusuta waseme sasa huyu
Na
Wajua, ukiwa na uoga katika dunia ya Mungu, wewe si mtu uko duniani. Kitu cha kwanza unakuwa unaomba Mungu kwanza, anakuwa ni ngao yako. Kitu cha pili mwenyewe unajisakiwa, unakuwa na subira na roho pia. Kwa hivyo ukiwa muoga sana, unaogopa huku, utakufa njaa ndugu yangu. Lazima useme wewe unaumwa na njaa. Juu ukinyamaza uvumilie utaiba. Ukishaiba jela.
Asante.
So wewe umeona uko na njaa, chakula inakuja, nasema
Ai, kuna msemo unasema na lugha yetu ya nyumbani eti ngoja ipoe ndio ukule.
sema
Hapana, kula nao ikiwa moto. Kwa nini uende ungoje ati ipoe, ati ngoja wageni wakule kwanza?
Ipoe.
Kula nao.
Asante. Kwamba unataka kufanya kazi na Baba Raila Amolo Odinga. Maswali mengi sasa yanaanza kujia kichwani mwako.
Yeah.
Unashindwa itakuwaje? Tayari hata labda kuna ule labda heshima, tuseme isiwe ni uoga, lakini heshima fulani unashindwa sasa hata nitajikari aje mbele ya baba. How was it working with baba? Ilikuwa vipi kufanya kazi na baba? Mlikutana, mlikuwa na mikutano ya huko nyuma ndio ukamwambia baba, mimi ninakuandikia utakachokisema, baba wewe utadance hivi. How was it? Tupe ile experience.
Mwanzo ni kwamba nilivyokuambia mara ya kwanza ni kwamba kujipa moyo. Bila moyo huwezi enda pale, kwa sababu ile crowd unaonanga baba akihutubia, wewe ni mtu mmoja unaenda hapo unajipata ni kama hatusemi lolote, lakini sasa ni kujipa moyo. Kitu ya pili, vile ulivyosema baba si mtu wa kawaida, lakini ni vile nimezoea crowd na nimezoea watu wakuu, kwa sababu wakati nilipoanza mziki nikiwa shuleni nilimuogopa mwalimu mkuu, alikuwa mkubwa, nikamuogopa mwalimu wa darasa, nikaogopa mwalimu wako kwenye duty, mwalimu wa zamu. So wale nilijipa moyo wakati nilianza kugrow kimuziki, So sikuogopa sana, lakini katika lazima uogope kidogo kwa sababu yeye ako na serikali pale. Unaona watu wako na makwapa makubwa pale wanamlinda pale. Wewe ukienda pale ni kama umeenda kwa reli unataka kushikilia gari la moshi. Sasa lazima tena pia ile utu uwe nao katika rohoni mwako. Kwa hivyo wakati tulipokutana na baba, mimi kwanza mwanzo niliomba ndio niende nikutane na yeye.
Good. Good start.
Maombi kwanza. Kwa sababu haya si mambo ya kikawaida kukutana na shujaa kama yule. Na wakati tulikutana na maombi yangu naye Mungu akaisikia, tukakutana naye, tukanongonozana, tukaongea kidogo, hata pia akanipa moyo wa kufanya mziki. Akaniambia hii ni kazi, usidharau na uencourage wenzako. Na mimi nasema katika hii studio leo, mimi ile serikali itakayochaguliwa, ninaomba wanipe kiti fulani ama wanigawie kamgao, nisaidiane na wale wanamuziki ambao wako chini, niwalete juu pia wao wajulikane, pia wao wajue kwamba muziki ni kazi. Kwa hivyo hayo ndio mimi naomba. Yenyewe baba akaikubali, mnaona vile ana moyo.
Beautiful.
Na pia muziki nao ulikuwa umekubali pia.
Wow.
Na mimi sisemi lolote, kila kitu ninachokifanya pitisha Mungu wako mbele.
Asante.
Zuia hapo.
So nikajaribu t-shirts zote za kuprint, nikaambiwa tenda zilishatoka zote. Nikaulizia kama hata naweza nikapata tenda ya electronics ambayo hakuna. Sasa pale kwa Kigelegele, Emmanuel, I could have just charged Kigelegele.
Yeah, no problem. Utajaji na itategemea itatoka vipi.
Sasa Emmanuel Musindi, I'm trying to imagine nishakuona ukiperform, unapenda live performance na kadhalika. Na kama msanii nikuulize kuambia kwamba kuna vile wewe umezoea kufanya mambo yako, lakini ukifika hiyo inaitwa kama state function.
Yeah.
Mahali baba yuko, kuna vile ambavyo vitu utaratibu unaenda. Pengine ilikuzuia creativity yako, maanake unapenda kucheza gitaa, ulifika mahali unaambiwa hiyo dance vile, hiyo ingine ni ya kudance hapo Haega. Hapa huwezi dance hivyo.
Yeah.
Unajua siku moja mimi na performia Moi, mimi na perform, mzee Moi amecheka, amefurahi, na mimi naongeza na perform na perform. Natoka naambiwa wewe hufai kuchekesha hivyo rais.
Ah, uongo.
Rais hafai kucheka sana. So kuna mambo.
Kuna mambo, kila mtu ana kazi yake pale. Yule mwingine anajiongezea kazi. Unajua kuna wale wanajiongezea kazi.
It's true.
Lakini kitu ya kwanza utunzi wa muziki. Kitu cha kwanza unafaa utunge muziki ambao utaurudia. Usifanye muziki kwa sababu umekuja tu, na create muziki ambao ni wako. Usikopi muziki wa mtu, ikafika mahali unaweka maneno inaweza hit na ukose kuyarudia. Kwa hivyo ukitaka kufanya muziki unaandika muziki vizuri, unafikiria kwanza. Juu hujui utakuwa wapi. Siku moja unaweza enda mbinguni na uambie imba hii wimbo kama ni yako. Ama uende hewani, iwe ni miujiza. Uambiwe wewe tunakuona hii muziki imetamba, utauimba. So unafaa ujue kwamba unaweza ipiga instrument uliipiga mkicreate, ama unaweza fanya playback. Ikiimba useme vile ilikuwa inasema. Kwa hivyo unafaa kutunga muziki ambao utaurudia. Na tena muziki ukiuandika, unafaa uandike muziki ambao itaimbwa na kila mtu. Ndio uwe wewe ni mwanamuziki. Juu Biblia wakati iliandikwa haikuandikwa mambo mengine na siri. Iliandikwa Biblia itufunze sisi. Ni hivyo sasa muziki iko. Ukiandika muziki unaandika yale maneno itasaidiana ama italeta story ambayo itakuwa. Ya, ama yenye inakuja.
So huko waliruhusu ufanye uimbe vile uimba, udance na alafu hao wenyewe watachukua pati yenyewe.
Mambo yako mwenyewe.
Sasa furaha ni kwamba nilipewa freedom ya kufanya densi. Hata kuna zingine bado hazikuwekwa kwenye video. Ilikuwa ni nyingi sana.
Ulikuwa umedance kudance?
Kudansi kubola mabega.
Kubola mabega.
Kufungulia.
Wabohole.
Tulifungulia lakini tunasema Mungu ni mwema na ikaisha hivyo. Lakini bado tunaendelea na muziki, hatujamaliza. Ya muziki haishangi.
Si kwamba sasa umemaliza, umetunga huu wimbo sasa that's about it, ati kwamba hautungi nyimbo zingine na hauta release nyimbo zingine.
Hata saa hizi kuna moja nitakuimba, nimekuona sana. Nimekuona sana. Nitakuimba vizuri sana.
Atakuimba.
Utaniimba.
I will sing you.
Atakuimba.
Emmanuel Musindi on a national radio unasema utaniimba.
Melody.
MelodySinzore.
Mtoto ya wenyewe.
Mtoto wenyewe. Kuna hatari kubwa. Mmezoea kutangulia, nyinyi ndio mnaongozanga waheshimiwa wakiingia mahali, msitumiwe vibaya wakati wa campaign.
Yeah.
Na pia hivi pia wasanii waambiwa msitumiwe vibaya wakati wa campaign.
Yeah. Shida ni kwamba wewe msanii ukipewa kazi ya kuimba kile kikundi kingine, usiweke matusi. Hawa ni Wakenya.
Kitu ya kwanza usipiganisha watu. Unajua muziki unafika mbali sana. Usitunge muziki ambao unachocha, unaharibu. Hii si kampeni ya kupigana. Hii ni kutafuta uongozi. Wewe unajua hiki kikundi nikikimbia, hata kile kingine kinaweza kuja kisema hata pia sisi tutungie wimbo. Kwa hivyo wewe unatengeneza watu kuweka pamoja. Utaenda upate mheshimiwa fulani akwambie sema na nia hajasoma. Wewe usiende studio kusema hivyo. Wewe nenda useme hawa watu wote ni watoto wa mama na baba. Kwa hivyo wanataka huu uongozi kwa sababu walienda shuleni, wana yale majukumu ya kusaidiana. Huyu ukisema sema mazuri kwake, huyu sema mazuri. Wewe ukienda kupiganisha watu ndio shida. Kwa hivyo utunzi wako pia ndio utakufanya wewe utembee vizuri. Lakini ukienda kuimba huyu mheshimiwa kwa sababu alikupatia shilingi 100, huyu akupatia 50, niseme vibaya kwa huyu, hapana. Hiyo ni uchochezi, unachocha. Yeah.
Labda nikifuatiza tu hapo hapo, do you feel threatened? Yani kwamba umejiambia labda kuna wale ambao walikuwa ni mashabiki wangu ambao tunasema labda wako muungano huu mwingine. Kuna Kenya Kwanza na sio siri. Tulipoanza interview Ateya alisema sasa hivi kuna Wakenya ambao wamegawanyika kidogo.
Yeah.
Sasa kuna huu muungano wa Kenya Kwanza, alafu bado kuna One Kenya Alliance wanaoka. Lakini unakuta mziki wako wote walikuwa wanaupenda. Unahisi kwamba labda kidogo utapoteza mashabiki wengine?
Kidogo tu nikwambie story. Huyu ni msichana ambaye anatongozwa na vijana. Na huyu msichana labda mimi najua kwao ama nasikianga kwao ni mahali fulani. Lazima utengeneze urafiki na watu kwa kina msichana, kitu ya kwanza. Kwa sababu huyu msichana kuna siku mtu mmoja atachukua tu. Akishachukua yeye atakuwa ni mtoto wa nani ameoleka kwa nani. Unasikia? Sasa akisha kuwa mtu mzima ameanza kuwa mzazi, atakuwa ni bibi ya clan fulani ama ya kina nani. Kwa hivyo usilete uadui kwa sababu hao wasichana hawajaisha. Baada ya miaka 5 pia msichana mwingine atakuwa. Yeah. Kwa hivyo usione kwamba mapenzi yameisha. Hii ni kama mapenzi, hii ni barabara ya mapenzi. Kwa sababu baada ya miaka 5 huyu msichana alikuwa mrembo, na baada ya miaka 10, 15 ameanza kuwa mama. Ataenda kuwa shosho namna hiyo namna hiyo tukiendelea. Kwa sababu hujui ya kesho, hata kesho nyingine utasikia Ateya ni mbunge ama ni senator ama hata anaweza rudi nyumbani na awe nyumba kumi. Inategemea Mungu amekupatia nani. Yeah. Kwa hivyo wewe ukinichukia hiyo ni yako, lakini katika dunia ya Mungu ukiona mtu anafanya haya, wewe fanya yako. Ukiona hupendi kwenda mahali yeye yuko, wewe fanya vyako. Naye abaki kivyake. Yeah.
Hatutafanya kazi. Mkataba unajua mara nyingi hatuwezi taka kesho ifike useme unajua hata siku sign umetia mkataba nao.
Kwa kidole, umetia kidole.
Mkataba unaendelea kwa sababu huyu mzee yuko ng'ambo.
Yes.
Na akija yeye yale ofisi yake imesemekana kwamba akija tutaenda kuweka kidole.
Asante.
Kusema kwamba tutatembelea pamoja. Yeah.
Na sasa wewe utakuwa unaenda kwa mikutano ama vile umerekodi ngoma umewapatia tu wao wanacheza tu kwa mikutano, ama sasa utakuwa unatembea na
The exact question,
Hiyo ndio maombi ninaomba wale wako kwa ofisi wanipe hizo mikutano.
baba?
Asante.
Utembee nao.
Niwe nikienda hiyo mikutano nitembee na wao.
Ambia tena, ambia
Uimbe live.
Niimbe live.
rafiki yake.
Hata tukienda mahali kama kuna mkutano jioni, tukienda club wanatafuta mahali tunaenda tunapiga.
Una perform live jioni.
Ili pia tufunze watu kwa katika dunia wasisahau wasanii.
Okay.
Hilo nafikiria limeshazingatiwa. Ukishasema tu hapa tayari. Eti kwamba unafaa kuwa ukienda kwa hiyo mikutano.
Wamesikia. Wamesikia.
Si Super SG amesikia. Anaitwa SG Edwin Sifuna.
Amesikia.
Yule ni wa kusikia na kutenda. Mikutano ya Azimio utakuwa pale.
Yeah.
Alafu usisahau kuchukua namba ya baba.
Yeah.
Make sure uko nayo because unajua naye sasa nyinyi mmekuwa ni washikaji.
Yeah. Marafiki.
Unaweza ukampigia tu ukamwambia baba, unaendeleaje?
Naendelea.
Chukua namba.
Yeah.
Leta ukaribu kabisa kati yako na baba. Huo ndo ushauri wangu kwako.
Sawa sawa. Asante.
Hiyo ngoma ambayo imeleta mpaka wakashirikiana na baba, unajua kuna ile original.
Yeah.
Unajua kuna ile original ndio imefanya akaitwa.